Jambo na karibu mpenzi mtazamaji katika habari zetu za mchana. Jina langu ni Gilbert Kipaya.
Langu ni Doreen Mueni. Naam, wahenga walisema kuwa fahali wawili wanapopigana nyasi huumia.
Hii ni baada ya kuonekana kwa mgomo. Ni hivi tu majuzi mgomo wa wanafunzi wa shule ya upili ilionekana. Hivi leo mgomo unazidi kushuhudiwa katika vyuo vikuu. Hii ni kumaanisha kuwa wanafunzi wanazidi kuumia.
Mgomo wa vyuo vikuu nchini Kenya unazidi kushuhudiwa. Ni wiki chache tu mgomo wa walimu wa GSS kukamilika humu nchini.
Vyuo vikuu nchini Kenya zashuhudia mgomo. Hii ni baada ya matakwa ya wahadhiriwa kutelekezwa kwa muda mrefu.
Katika kaunti ya Laikipia, chuo kikuu cha Laikipia kimeandamana leo hii hadi makao makuu ya Nyahururu kwenye na ofisi ya msimamizi wao ili kuwasilisha lalama zao.
Katika habari za siasa, hali ya sintofahamu inazidi kushuhudiwa katika eneo la Mlima Kenya. Hii ni baada ya viongozi wengi katika eneo hilo kumkashifu naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Mwanahabari wetu Charity Mwangi na mengi zaidi.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua wahimiza wanamlima Kenya kuziacha siasa za urithi ambazo wanasema kuwa ni siasa za kitoto, huku akiwa na wakati mgumu baada ya wabunge 48 kwenye eneo hilo kuwa wapinzani wake, wakipendekeza kuwa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuwa msemaji wa siasa wa eneo hilo. Nikiripotia RTV kutoka eneo la Mlima Kenya, jina langu ni Charity Mwangi.
Tukisalia katika habari za siasa, ni kwamba gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ameonekana akiwa katika mstari mbele kumkashifu naibu wa rais.
Diana Ndii na mengi zaidi.
Gavana wa Kirinyaga Mheshimiwa Anne Waiguru ambaye amekuwa akizungumza katika eneo la Kimbimbi kaunti ya Kirinyaga amekashifu viongozi wanaozurura wakihubiri siasa za Mlima Kenya. Amesema kuwa siasa hizi zimerudisha eneo la Mlima Kenya nyuma kimaendeleo. Hivi ni baada ya kumkashifu naibu wa rais Rigathi Gachagua na kusema hawezi kuwa kiongozi peke yake wa Mlima Kenya. Ameongezea kuwa kuna viongozi wengi wa kutosha wa kuongoza eneo hili la Mlima Kenya. Amesema kuwa anamuunga mkono Rais William Ruto kwa manufaa ya wananchi waliomchagua. Nikiripotia RTV kutoka kaunti ya Kirinyaga, jina langu ni Diana D.
Mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu inazidi kuwaghadhabisha wanafunzi wengi wa humu nchini.
Hii ni baada ya mfumo huu kuachilia mbandi tofauti kwa wanafunzi.
Mwanahabari wetu John Moraya na taarifa zaidi.
Baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na wazazi humu nchini wameonekana kung'ata kuupokea mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Wanasema kwamba mfumo huu unawabagua, ambacho ni kinyume na katiba kulingana na kipengele cha 27 cha katiba ya Kenya. Mfumo huu ulianzishwa na serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto mwaka jana. Hii ikiwa ni baada ya rais kuteua kamati maalum kufanya uchunguzi kuhusu mfumo huu. Miaka miwili baadaye, wanafunzi kutoka vyuo vikuu kote nchini waliandamana wakiukosoa mfumo huu. Hatua hii siku chache baadaye ilichangia Rais William Ruto kuteua jopo la watu 129 kufanya upelelezi kuhusu mfumo huu na kuchapisha matokeo katika gazeti la serikali. Haya ni baadhi ya maoni ya wanafunzi katika chuo kikuu. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Roslyn.
Uliyeko katika band gani?
Niliyekuwa band 5.
Uko sawa na band 5?
La.
Kwa nini hauko sawa?
Kwa sababu band 5 unahitajika ulipe kiasi kikubwa cha school fees, na mimi kulingana na uwezo ambao tunao na mzazi wangu, huo uwezo wa kulipa hiyo kiwango hatuna. So nilikuwa najaribu kuuliza waliangalia nini ili wakani place band 5 na waliangalia nini pia wakaplace wengine band 1.
Asante sana Rosemary.
Karibu.
Haya, mtazamaji wa RTV, haya ni maoni yake Rosemary.
Ambaye anasema kwamba hajaridhika kuwekwa katika bandi ya tano kwa sababu hii ni inamhitajika mzazi wake kugharamia kiwango kikubwa cha pesa. Nikiripotia RTV, jina langu ni John Muraya.
Katika habari za tanzia ni kwamba mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya Bungoma ameripotiwa kuaga dunia.
Hii ni baada ya mwanafunzi huyu kuripotiwa kuanguka kwenye shimo lenye maji taka. Mwanahabari wetu Neptune Kantel na taarifa zaidi.
Wingu la tanzia limetanda katika shule ya upili ya wavulana ya Kamusinga. Hii ni baada ya mwanafunzi wa kidato cha pili kupatikana akiwa amezama kwenye jaa la maji taka. Mamake aliachwa katika njia panda baada ya kupewa habari kinzani ya kwamba mwanawe aliugua na baadaye kuaga dunia. Ameitaka idara ya upelelezi kuchunguza na kubaini kilichosababisha kifo cha mwanawe. Nikiripotia RTV, langu jina Neptune Kantel, kwako studioni.
Wahenga walisema kuwa kilicho na mwanzo sharti kina mwisho, na huu ndio mwisho wa taarifa zetu. Jina langu ni Doreen Mueni.
Langu jina ni Gilbert Kipaya. Kwaherini.